Lazima vinyonyeshwe kwa wakati. Kwa hiyo mimi sijui alikuwa akirudi jioni yeye anafanya. Maana akirudi tu jioni lazima aingie kwenye kile chumba. Wote mnatoka. Anaingia kwenye kile chumba, atajifungia mlango, atujue anafanya nini, akirudi basi. Maana tulikuwa tumuone.
Hapo mwanzo uliniambia bosi alikuwa ni wa kiume. Bosi alikuwa manake kwenye hiyo nyumba alikuwa hana mke, hana watoto, alikuwa tu anaishi manake alikuwa kifupi hana familia.
Bosi alikuwa hana familia. Yaani alikuwa anaishi ni bosi na wafanyakazi wake na huyo msimamizi alikuwa anamsimamilia.
Of course ni kipindi kirefu kimepita, ni miaka mingi sana imepita. Of course kuna vitu vingi pia vimetokea. Baada ya kurudi nyumbani kwenu kwa mara ya kwanza na mama yako kufahamu kwamba hivyo ndio ulikuwa unafanya ulivyokuwa huko kazini, alipokuwa anaamini kwamba ulikuwa unafanya kazi tu halali ya house girl, mama yako alijisikiaje?
Mama nilimuelezea kila kitu kilichotokea huko. Kwa kweli kwanza siku ya kwanza nilipofika kijijini kwetu hata sikuamini. Nilipiga magoti nikashukuru na Mungu nikamuomba. Kwa sababu umri nilikuwa ni mtu binti mdogo mno, yani ni binti mdogo. Alafu mwisho wa siku unaenda kufanyishwa kazi za ajabu. Mamangu mwenyewe alilia aliponiona, hakuamini kama nitapona. Kwa jinsi nilivyomsimulia mambo niliyoyakuta kule. Tangu siku hiyo akajifunza akasema, mwanangu, kupitia maisha ambayo umeenda kuyapata huko na shughuli za kazi ambazo tunahangaika hangaika nazo, wewe bado ni mdogo. Bora utulie nyumbani, tuendelee na kazi za mashamba, kama ni umaskini wetu tuendelee nao. Mungu atatusaidia mbeleni, mwisho wa siku tutafanikiwa.
Eh bwana, ni story ya kutisha na of course kama nilivyokuambia hapo mwanzo, najua kuna vingi unajifunza, kuna vingi pia unavifahamu. Masuala mazima ya tamaa, vitu kama hivyo unaweza unajifunza pia hapo. Natamani tupite. Umetoka kijijini kwa mara ya pili, sasa hivi upo tena mjini. Ulikuja kwa ajili tena ya kazi, ilikuwaje kuwaje mpaka tena umekuja huku mjini sasa hivi?
Saizi mjini kunikuja kwa ajili ya kazi, kwa sababu umri wangu tayari ushaenda enda kidogo. Na uwezo wa kujitambua, natambua hili ni baya, hili ni zuri. Kwa hiyo mimi nilitoka mjini kidogo na kahela kangu kamtaji, najidunulizia biashara vidogo vidogo. Kwa huko mjini nafanya biashara ya juice, natengeneza juice kwa huko mjini. Nimefanikiwa kupanga, najitegemea mimi mwenyewe, bado sijaolewa wala sina mtoto. Najitafuta kwanza kimaisha, afu mwisho wa siku uzuri biashara ninayofanya mimi inawasaidia hata ndugu zangu wenyewe. Nasomesha wadogo zangu kupitia shughuli hii hii, namlea mama yangu, nasaidia kazi za shamba kupitia shughuli hii.
Kwa hiyo hujaolewa tena? Haujaolewa mpaka sasa hivi?
Bado tunajitafuta. Nilishaolewa kijijini. Nishawahi kuolewa kijijini.
Sasa umesema nishawahi kuolewa kwamba umemuua yule mwanaume ambaye alikuaga, au ilikuwaje kuwaje story yake mpaka kama umemsahau hivi?
Amna, wanaume wanachosha sana.
Kwa nini anachosha?
Wanakera.
Kwa nini?
Nilifanikiwa kuolewa kwenye hicho kijiji. Kijiji hicho cha kwetu. Nilifika umri wa miaka kama 17. Niliolewa mke wa tatu.
Mbona mbali sana?
Niliolewa mke wa tatu.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 17 kama sio 18.
Kaolewa mke wa tatu.
Yule jamaa
inaonekana alikuwa ni ana hela sana kijijini hapo huyo jamaa.
Alikuwa ni mzee. Yule mzee nilikuwa naenda kutega kuni. Akanivamia, yakatokea kutokea. Nikapataka ujauzito. Bahati mbaya ule ujauzito mtoto yule akaja kufa. Kuja yani kipindi nilipata ujauzito mama akaniambia sisi hatuwezi tukalea mtu ambaye nini amepewa ujauzito na mtu mwingine. Kwa hiyo wakafanya taratibu mpaka yule jamaa akanioa. Alikuwa ni mbaba, mke wa tatu. Nikaenda kuolewa nikawa mke wa tatu. Kuolewa mke wa tatu, najifungua yule mtoto akawa amekufa kwa bahati mbaya, tuombei.
Pole sana.
Asante. Akawa amekufa akiwa mdogo vile vile kichanga. Alivyokuwa amekufa, maisha yale yakaendelea. Sasa yale maisha ya kuishi kama wake watatu nao ni magumu. Hayaeleweki. Wake wale walikuwa
Ila alifanikiwa maana kutoa mahali, kufuata taratibu zote za yani kama kuwa mume wake, yani kuwa mke wake. Alikuja mama yake akajitambulisha. Sasa wazazi wako walikubali au ilikuwa tu kitu cha kawaida kwa kipindi hicho?
Wazazi hawakutaka aibu. Wazazi hawataki aibu. Mtu umeshika amekushikisha ujauzito mwisho wa siku.
Kwa lazima tu wakufungie tu uondoke.
Kwa
Sasa ikawaje mapenzi yakaisha manake, kwa sababu kama ameshafunga ndoa manake si mke wake halali, manake yupo mpaka sasa hivi, au ilikuwaje kwaje?
Sijui hata kama yupo na simfuatiliagi. Yale maisha yalinishinda. Maisha ya kuolewa mke wa tatu afu nilikuwa binti mdogo. Hapo kiangalia wake wenza wenyewe wakubwa, mama mmoja alikuwa na miaka sio 50 yule.
Mbibi.
Alikuwa ni mbibi. Kwa kila siku maisha yalikuwa ni magumu. Yaani maisha yalikuwa ni magumu, unanyimwa chakula, mume wako akiondoka tu wewe unanyimwa chakula.
Kwani mlikuwa mama yake mnakaa wote nyumba moja sasa?
Wote nyumba moja.
Pole sana.
Na chumba chake.
Ni mazito. Mbona wanasemaga wake, yani wake wenza huwa hawawezi kukaa pamoja. Ilikuwaje kuwaje?
Yule baba alikuwa na utaratibu wake, sijui yeye mwenyewe, ila yeye alikuwa ameweka huo utaratibu wake. Kwenye nyumba yake hiyo ndo alioa. Nimefocus kwenye biashara.
Anatokea kijana na hela zake sasa hivi hapa, hajawahi kuoa kabisa, unakuwa mke wake wa kwanza kweli?
Wanaume wote ni sawa tu. Hamna hata utofauti wa wanaume.
Kweli. Kwa hiyo sasa hivi unajishughulisha na biashara zako ndogo ndogo. Unajishughulisha na biashara zako ndogo ndogo. Nini malengo yako labda miaka 5, miaka 6 mbele?
Mimi naamini katika miaka 5 ya mbele nitakuwa mtu mkubwa sana. Kupitia hizi hela zangu ninazojidundulizia, nitakuwa ni mtu mkubwa sana ambaye nitamiliki biashara yangu. Nitamiliki biashara yangu kupitia kamtaji kangu haka kaka dogo ambako nitakadunduliza ndani ya miaka 5. Nitakuwa na uwezo, nitawaleta wadogo zangu kijijini, nitawasomesha mjini, nitawasomesha na nitawatafutia maisha mazuri sana. Hata mamangu mzazi na malengo ya kwenda kumjengea nyumba huko kijijini anakokaa.
Kwa maana kule nyumbani wanalima mpaka sasa hivi, yani maana unatumaga hela kwa ajili ya kulima.
Mimi mamangu mtaji wake mkubwa unategemea kwenye kilimo. Hata maisha yetu yote tuliokulia tangu tuko wadogo tunategemea kilimo. Tangu tuko wadogo tumekula kupitia kilimo, tumeishi kupitia kilimo, tumevaa kupitia kilimo. Kwa hiyo kilimo ndio nguzo yetu kuu ya uchumi.
Ah, pole sana.
Asante.
Mtazamaji wangu, najua unaendelea kujifunza na of course kwa story ambayo anaendelea kutupa dada yetu, kuna vitu vingi of course unaendelea kuvipata kwenye maisha yetu ya kila siku. Mimi natamani kujua kule mwanzo kabisa tulipotoka na kurudisha tena kule mwanzo. Maanake nauli ya kutoka pale mpaka kurudi nyumbani alikupa nani?
Pale kituo cha pale polisi walivyokuja siku hiyo wakagundua kumbe wasichana tulikuwa ni wengi mle ndani. Wenyewe ndio walitugharamikia swala zima la usafirishaji, maana tulikuwa wote ni mabinti wadogo wadogo na kila mtu alisema anakotokea. Kwa hiyo tulivyosema tulisafirishwa kupitia jeshi la polisi.
Ah, mlirudishwa mpaka nyumbani.
Polisi ndo walitusaidia.
Ulikaa nyumbani pale, maana ulivyorudi kwa mara ya kwanza, ndugu zako walisemaje? Yaani okay, mama ushamwambia, ushahadisia. Uliniambia kwamba mama alijisikia vibaya. Yaani ndugu zako wengine ilikuwaje kwaje?
Ndugu zangu wengine kama wadogo zangu nao walinionea huruma wakajifunza kupitia mimi kwamba katika maisha hutaki kuwa na pupa, unatakiwa usubiri umri uende ili mambo mengine yafuate na mambo mengine yanajitafutia taratibu.
Mimi nikupe pole sana.
Asante.
Una nini cha kuwashauri labda mabinti ambao wana umri kama wa kwako? Neno moja tu zuri la kuwafariji au unataka nikwambie?
Mabinti wenzangu, katika umri huu tulionao kwenye maisha, kutafuta ni kauli mbiu ya kiuchumi. Hutaki kutegemea uchumi kutoka kwa mtu yoyote yule. Sasa wanaume. Mwanaume anavyokukuta anatakiwa amekukuta na kitu chochote kile ambacho mnaweza mkasaidiana kimaisha, kwa sababu matukio saizi ni mengi na gharika saizi ni nyingi. Kwa hiyo katika umri kama wetu tunatakiwa tupambane, tufocus kwenye kupambana, tujitafutie uchumi wetu sisi wenyewe ili tuwe tunajitegemea wenyewe, tuwe wanawake ambao tunajiweza.
50 kwa 50. Mimi bwana nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nikuache ukapumzike, unaonaje?
Nashukuru sana.
Mtazamaji wangu ambaye ulikuwa unanifuatilia toka mwanzo, nashukuru kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Of course najua utakuwa umejifunza vitu vingi sana, umegain vitu vingi sana ambavyo vya kusisimua, vya kujenga, vya kuelimisha. Binafsi nikuache kwa sasa na of course nikutakie siku njema sana. Wewe ambaye ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Ciao, see you.